Leo sisi akitajwa Allah, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, tuapa nyongo hivi. Tusiwe hivyo Islamu. Muislamu anatakiwa awe na moyo lain. Wajilat qulubuhum, sio? Wa idha tuliyat alaihim ayatun zadatuhum imana. Anapotaja Mwenyezi Mungu wao huwa na hofu. Na zikisoma aya za Qur'ani, za aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huzidi wao imani. Ile imani huzidi, hupanuka ile imani. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala awaambia, ma qata'tum min linatin, ile mlioikata katika mitende, au taraktumuha, au mlioiacha, qaimatun, imesimama, ala usuliha, juu ya msingi wake ule ule. Ile mlioikata ile, si mnaikata chini, basi ule ule shina, lile ile shina litaota. Hamjina ung'oa eti kwa majembe, si mnaikata tu, basi ile mlioikata basi itaota.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tena biidhnillah, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah alladhi hadaina
Waliyukhzi alfasiqin, ili Mwenyezi Mungu apate kuwahizi.
wala tasaddaqna wala sallaina
Kuwahizi maana yake ni kuwashinda wale mafasiki.
wa anzilan sakinatan alaina wa thabbit al-aqdama illa qaina. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'da wa nasara 'abda wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea katika suratul Hashr. Tumwangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala anahimiza nini kwenye sura hii. Suratul Mujadila, Allah Subhanahu wa Ta'ala tumepata mwanzo anahimiza kuhusu waume na wake, jinsi gani tuishi nao wake zetu. Endapo kuwa tutafanya suala ambalo Mwenyezi Mungu aliweka mpaka, hukumu yake ni ipi? Allah akatuwekea katika suratul Mujadila. Sasa wenzetu tukamwangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala tena katika suratul Hashr atuambia nini? Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sabbaha lillah, vinamtasbihi Mwenyezi Mungu au vinamtakasa Mwenyezi Mungu. Ma fi samawati wa ma fil ard, vile vilivyomo katika mbingu saba na vile vilivyomo katika ardhi saba. Wa huwa al-azizu al-hakim, na yeye ni mwenye nguvu na ni mwenye hikma. Vinamtakasa Mwenyezi Mungu au vinamtasbihi Mwenyezi Mungu. Man ismu mausuli, yenye kuunganisha. Ma fi samawati wa ma fil ardi, vile vilivyomo katika mbingu saba na vile vilivyomo katika ardhi saba. Wa huwa al-azizul hakim, na yeye ni mwenye nguvu na ni mwenye hikma. Yeye ni Mwenyezi Mungu ambaye akhraja alladhina kafaru, aliwatoa wale ambao waliokufuru. Huwa alladhi, yeye ni Mola ambaye akhraja alladhina kafaru, aliwatoa wale ambao waliokufuru, min ahli alkitabi, miongoni mwa wale watu waliopewa vitabu, min diyarihim, kwenye miji yao, li awwal hashr, mwanzo mwanzo wa kuhama au mwanzo wa kuhamahama. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwatoa. Allah asema huwa alladhi, yeye ni Mwenyezi Mungu ambaye akhraja alladhina kafaru, aliwatoa wale ambao waliokufuru, min ahli kitabi, miongoni mwa wale waliopewa vitabu, min diyarihim, katika miji yao, li awwal hashri, mwanzo wa kuhama. Basi Allah aliwahamisha wao kwanza pale mwanzo mwanzo, basi Allah aliwahamisha. Ma dhanantum, hawakudhania wao katika nafsi zao, ayakhruju, kuwa watatoka. Hawakudhania wao kwamba sisi tutatoka hapa. Wadhannu, na walidhania wao, annahum, kwamba hakika ya wao, maanatuhum husunuhum, zitawazuia ngome zao, minallahi, kutokana na Mwenyezi Mungu.
Wadhannu, na walizania wao, annahum, kwamba hakika ya wao, mana'atuhum husunuhum, zitawazuia wao ngome zao, min Allah, kutokana na Mwenyezi Mungu, kwamba hizi ngome tulizo nazo basi hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta jeshi lake, basi ngome tulizo nazo, bi maana haya majumba tulionayo, basi itatuzuia tu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akili zao walizokuwa nazo hizo makafiri. Faatahumullahu, wakaendewa wao ni Mwenyezi Mungu, au faatahumullahu, akawaendea wao Mwenyezi Mungu, min haithu, mahali ambapo lam yahtasibu, wasipodhania. Faatahumullahu, wakaendewa wao ni Mwenyezi Mungu, min haithu, mahali ambapo lam yahtasibu, wasipodhania, yani mahali ambapo hawakudhania wao kwamba wataijua mahali hapo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaendea hapo hapo. Nasema Mwenyezi Mungu min haithu, mahali ambapo lam yahtasibu, wasipodhania wao, pale ambapo wao hawakudhania kwamba Mwenyezi Mungu atakuja, basi Mwenyezi Mungu aliwaendea pale pale katika zile zile ngome zao na akawatoa katika miji yao. Aliwatoa vipi Mwenyezi Mungu katika miji yao? Aliwatoa hivi, waqadhafa fi qulubihim ar-ru'ba, waqadhafa, na wakaingiza, fi qulubihim, katika nyoyo zao, ar-ru'ba, woga. Kwanza walitia woga kwanza, na ndo adui wako usikubali adui yako ukampiga kwa manjaniki au ukampiga kwa risasi au ukampiga kwa kitu chochote kile. Kwanza fanya mbinu zote, kwanza mtie woga, akuogope. Akishakuogopa yule, na wewe ukajua kwa watu fulani mimi ameogopa, hasa wewe unajiamini sasa kuna kufanya chochote kwake yeye. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowekea ahadi hii kwamba wao hawakufikiria kwamba watatoka katika ngome zao, jambo la kwanza waliposikia na ilipokuja aya hii, kwanza aliingiza woga, na ile adui mshinde kwanza ingize woga. Na wewe akiingiza woga nawe basi ni wepesi, kwa sababu yeye itakuwa woga wake anasema hivi, akija bwana Sheikh Said bwana, akija bwana Sheikh Juma bwana, lazima atanidhuru mimi. Tayari ule woga. Uhakika atanidhuru yule, anasema uhakika, kashatia kade, uhakika atanidhuru yule. Hana yeye intansurullaha yansurukum, hana yeye ile imani yake hana ya uhakika, uhakika akija mimi atanidhuru. Sawa? Waqadha fi qulubihim, na wakaingiza katika nyoyo zao arru'ba, woga. Yukhribuna buyutahum, wakiyabomoa majumba yao. Angalia woga huo, hebu angalia ule woga waliokuwa nao. Yukhribuna buyutahum, wakiyavunja majumba yao, biaidihim, kwa mikono yao, wa aidil mu'minin, na mikono ya waumini. Walillahi junudu samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana jeshi mbinguni na ardhini. Mbinguni ni malaika, ardhini ni sisi. Lakini sisi tunajisahau kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana jeshi huko. Yasha yudhhibakum, Mwenyezi Mungu akipenda atakuondoeni ninyi hapa, wayati bi khalqin jadid, na anao uwezo kuleta viumbe vipya, sisi akatuondoa hapa. Ana uwezo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuleta viumbe vipya, sisi akatuondoa. Ibilisi za mazao kwani zilikuwa vipi? Majini. Majini wao walipigana vita. Allah Subhanahu wa Ta'ala wingu wa saba. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekaa wingu wa saba, awaambia malaika, muona anapofanya wale majini kule chini ya ardhi? Kama naam, tuwaona. Waona wanapigana wao kwa wao? Naam, tuwaona. Haya, nendeni mkawapige na nyinyi, watoke hasa katika ile dunia. Malaika wakaja wakawapiga majini. Majini walipigwa na malaika mpaka wengine wakakimbia kwenye bahari. Utasikia kuna jini bahari. Wakakimbia kwenye bahari majini. Katika dunia hii tunayoishi sisi. Allah Subhanahu wa ta'ala akasema sasa ilivyokuwa hao mshapiga,
nitakaumba viumbe vingine, lakini kuna kijana namuona wa kijini kakaa kwenye mtumbwi, hebu nendeni kanichukue yule kijana. Ni Ibilisi mdogo amekaa kwenye mtumbwi. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomtuma malaika yule, akasema malaika kumwambia Allah, atakuja kufanya ufisadi juu ya mbingu huyu, usimchukue. Allah asema kamchukue, nenda kamchukue. Ibilisi akaja akachukuliwa kule, akaitwa Azazil. Allah akampa jina la Azazil, ikawa aitwa Azazil. Allah alipotaka kuja kumuumba baba yetu Adam, kashamtimiza baba yetu Adam. Alipokuja amrisha sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala asujudiwe. Hapo alipokuja kataa, akabadilishiwa jina, akaitwa Ibilisi na Abasijida, au sio? Ibilisi na Abasijida. Majina hayo yalikuja baada ya kukataa kumsujudia baba yetu Adam. Na pia wanachuoni wanakuambia ukitaka kuwazungumza wanachuoni wa zamani, basi Ibilisi usimsahau. Ibilisi naye miongoni mwa wanachuoni mkubwa. Kwa sababu malaika wote walikuwa hawana elimu ya kushinda Ibilisi. Hawana. Wote ilikuwa hawana elimu ya kushinda Ibilisi. Sanamu la baba yetu Adam limesimamishwa. Watu wa sa'yu wazunguka kama kutufu, walizunguka timthalu Adam, sanamu la Adam walizunguka. Ibilisi achomoka kwenye kundi la malaika, itamwingia baba yetu Adam kwa mwili wake, na malaika hata mmoja hamnajua au ajua, lakini Ibilisi atoka kwenye kundi la malaika, alikuwa anaingia mpaka kwenye mwili wa baba yetu Adam. Lisimamishwa hivi sanamu, akaingia akampekua akampekua akampekua, baadaye akatoka. Allah akamuuliza Ibilisi, umekuta nini? Anamwambia mimi kitu nilichokukuta, nimekuta kwamba hichi kiumbe kumbe ni kidhaifu, kuna sehemu moja tu dhaifu. Asema nataka kuchezea hapa tu, mnofu wake tu ndio niutakao mimi. Kwa sababu sasa katika kuli 40 Nawawi, idha salahat salahat lijasadi kulli wa idha fasadat fasadat lijasadi kulli ala wa hiya alqalb. Ukitengemaa moyo, mwili wote utengemaa, lakini ukiharibika na mwili wote uharibika. Ibilisi akaenda akapiga macho kwenye moyo. Alafu Mwenyezi Mungu akamwambia fanzurni ila yaumi yub'athun, mimi niache mpaka siku ya kiyama tu. Allah Subhanahu wa ta'ala akamwambia hivi, akala Allah azza wa jalla akasemaje? Anta minal munzarin, wewe ni miongoni mwa wale wenye kungojea, ila yaumi alwaqti maalum, mpaka siku ya wakati maalum ndio utaondoka duniani. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yukhribuna buyutahum, wakiabomoa majumba yao, biaidihim, kwa mikono yao, wa aidil mu'minina, na mikono ya waumini. Fatabiru, zingatieni, ya ulil absar, enyi watu wenye macho. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema zingatieni enyi watu wenye macho. Hebu angalieni kauli jamaa mashekhe. Au asema zingatieni enyi watu wenye macho. Jamani, kuwa na macho si kuwa na wewe, si kuwa wewe unazingatia. Walaqad zara'na li jahannama kathira min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha. Katika sura Al-A'raf Allah asema hakika sisi tumeumba moto wa jahannam kwa sababu ya wingi wa majini na watu. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wao wana nyoyo wanadamu lakini hawafahamu yale wanaoambiwa. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, wao wana macho lakini hawaoni. Walahum adhanun la yasma'una biha, na wao wana masikio lakini hawasikii. Ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama. Jamaa, ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama. Bal hum adallun, bali hao wanadamu wenye sifa hizo wamepotea zaidi kuliko wanyama. Ulaika humul ghafilun, hao ni wenye kughafilika. Yaani mnyama ana afadhali kuliko mwanadamu mwenye macho na masikio, lakini mwenye macho ambao sasa katika jambo fulani analiendea, na mwenye masikio anakatazwa jambo fulani, basi hasikilize. Sasa na alikatazwa analisikiliza. Katika sura Al-A'raf Allah akamweka mnyama juu, akamshusha kiumbe chini. Mwanadamu kashushwa chini hapo. Ana sifa mbili mwanadamu, anaona, Anasikia. Na Mwenyezi Mungu viungo hivi anavyovitumia sana kwenye Qur'an. Sisi tunasikia inna Allaha samii'un basir, inna Allaha samii'un basir, inna Allaha samii'un basir. Mwenyezi Mungu anasikia na anaona. Hasa sifa hizi kazitumia kwetu sisi. Lakini katika njia alizotumia sifa hizi kwetu sisi, si njia za kutunyosha sisi, ni njia ya kuwa katupigia mfano na wanyama. Kwamba kakupa masikio, kakupa macho, lakini usipotumia hayo wewe viwili hivyo ni kama mnyama. Lakini mbona huyo mnyama hana kosa kwangu mimi kuliko wewe mwanadamu unanifanyia makosa, ili hali vitu viwili unavyo. Ndio kama Mwenyezi Mungu, fa'tabiru, zingatieni, ya ulil absar, enyi wenye macho. Walaula an kataba Allahu alaihimul jalaa la'adhabahum fid dunya. Walaula, sasa hiyo walaula, hiyo lau haifanyi kazi hapo. Hiyo lau hiyo lau harfu imtinaa, harfu imtinaa mawjud, ni harfu imtinaa kisha ni yenye kupatisha kitu huko mbele. Sasa lau ilikuwa ni harfu imtinaa mawjud, ni harfu yenye kupatisha kitu mbele, bi maana lau tunaiacha tunakuja kuisoma la, kwa sababu la imepatishwa na nini? Na hii lau. Tupo eh? Tutasema vipi? Lau walaula an kataba Allahu alaihim, na laiti kuwa asingaliandika Mwenyezi Mungu juu yao, na laiti kuwa asingaliandika Mwenyezi Mungu juu yao aljalaa, muda wa kuondoka hapa duniani, la adhabahum fi dunya, angaliwaadhibu hapa hapa duniani. Walaula, na laiti ingekuwa Mwenyezi Mungu ankataba alaihim, hakuandika juu yao aljalaa, muda kuishi hapa duniani, la adhabahum fi dunya, angaliwaadhibu hapa hapa duniani. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ilipokuwa kanaweka muda kuondoka hapa duniani, wala hana haraka na sisi. Sisi ndo tuna haraka na yeye, lakini yeye wala hana haraka na sisi. Wala nabluwakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wa thamarat wa bashiri sabirin. Sasa Mwenyezi Mungu wewe akuhusia usubiri, hana haraka na wewe. Na hana haraka na wewe. Lakini utamuona mwanadamu yeye ndo ana haraka na Mwenyezi Mungu. Wayad'u al-insanu bisharri du'ahu bil khairi wa kana al-insanu ajula, katika sura al-Isra. Wayad'u al-insanu bisharri, utamwona mwanadamu aomba shari, du'aahu, katika dua yake, bil khairi, kama anavyoomba khairi. Wa kana al-insanu ajula, ama kweli mwanadamu ana haraka. Mwenye haraka na ni sisi tuna haraka kwake, lakini wala hana haraka na sisi. Wakati tunasoma aya hii ilikuwa kutoka sehemu tunakwenda kazini, mimi na mzee wangu ule aliyekuja yule mrefu. Nilipofika pale tukamuona mtu ni mlemavu, yani mguu anakwenda kukupitisha hivi. Tukakaribia pale, namsomea ule mzee wangu aya hii, wayadi al-insan, utamuona mwanadamu anaomba biduahu bil khair, dua yake kama wayadi al-insanu bisharri, utamuona mwanadamu anaomba shari, duaahu, dua yake bil khair, kama anaomba khairi. Wa kana al-insanu ajula, ama kweli mwanadamu anapupa, ana haraka. Sasa kidogo ule mzee wangu anambia, ule mtu ni mlemavu. Nikamwambia ngoja tumuone. Vijana siwajulikana, vijana wajulikana ubishi, ngoja tumuone. Asalala. Tega sio tumuone sawa sawa. Nikamwambia mzee wangu, ona yeye aliyokusomea hapa. Utamwona mwanadamu aomba shari kama anavyoomba khairi. Haya, yule amuhimiza Mwenyezi Mungu ampe nini? Ulemavu. Tutapata taarifa au tutapata tafsiri kwamba sisi ndio tuna haraka kwake yeye, lakini yeye hana haraka na sisi. Tuko mashekhe eh? Naam. Walahum fil akhirati, na wana hao katika akhira adhabu nar, adhabu ya motoni. Walahum fil akhirati, na wana wao katika akhira hao adhabu nar, adhabu ya motoni. Wataingizwa motoni, na hilo jambo hilo halina shaka kwamba motoni wataingizwa. Dhalika, kwa hilo, Biannahum, hakika ya wao, shaqullaha wa rasulah, walimfanyia shaka Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa sababu hiyo atakapokuja motoni, shaqullaha wa rasulah, walimfanyia shaka Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa man yushaqillaha, na mtu mwenye kufanya shaka kwa Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha, na hakika ya Mwenyezi Mungu, shadidul iqab, ni mbora kuadhibu. Shadidul iqab, ni mbora wa kuadhibu. Allahu sani'u kullu masnu', Mwenyezi Mungu ni fundi kwa kila anayejifanya fundi hapa duniani, basi Allah ni fundi zaidi. Allah ukimzubaisha atakutia kitahanaki. Ukiona kwamba huyu mja wangu mimi ajifanya yeye ni yeye, basi atakutia kitahanaki, wewe mwenyewe ushangae. Sasa Mwenyezi Mungu anaangalia yale makosa. Mja wangu mbona sasa anaanza kuchupa mipaka? Sasa Mwenyezi Mungu kuona anaanza kuchupa mipaka, na sasa kuletea vitu vyake sasa. Sasa vako yeye avimili, sasa vyake yeye sasa. Mashekh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujitahidi sana kuinamisha macho chini. Absaruha khashi'a, cha mwisho jana, darasa ya jana, absaruha khashi'a, macho yao yameinama chini. Hata sisi tuinamishe chini kwa kheri, tusiinamisha chini kwa adhabu, kwa sababu alikuja pale katika sura Naziat ni mtu wa adhabu atakayeadhibiwa. Sasa absaruha khashi'a, macho yetu asijakainama chini kwa adhabu. Tujitahidini kuinamisha macho yetu chini kwa kujuta. Kwa nini nafanya swala hili najuta na huzunika katika nafsi yangu? Kwa nini nifanye swala hili? Sawa sawa, eh? Waman yushaqillaha, na mtu mwenye kufanya shaka kwa Mwenyezi Mungu, fa inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, shadidul iqab, ni mbora kuadhibu. Ma qata'tum min linatin, chochote mlichokikata katika mitende. Allah awaambia sasa, ma qata'tum, chochote mlichokikata, min linatin, kwenye mitende, au taraktumuha, au ile mitende ambayo mliiacha, qaimatun, imesimama, ala usuliha, juu ya msingi wake. Mayahudi walikata mitende, walikata mitende baada ya kutolewa kwa hasira, kwa sababu mitende kwa watu wa Madina ilikuwa ni mitende yenye kuleta faida, na mitende kwa watu wa Makka ilikuwa ni mitende yenye kuleta faida, hususa kwa waumini ambao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wafuasi wake. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopigwa Taif mawe, alipomaliza tu kupigwa Taif mawe, baada ya kupua na zile zabibu wakala, na yule mtu ambaye alikuja pale kumsaidia Zaid bin Harith ili ampe Rasulullah zabibu, Mtume alipoondoka pale alikwenda moja kwa moja mpaka kwenye mtende, kwenye shina la mtende alikwenda kukaa Mtume Muhammad. Alipokaa Mtume Muhammad kwenye shina la mtende akasoma sura, ndio pale aliposema idh sarafna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Mtume asoma Qur'ani kwenye mtende, aomba nusra kutokana na majeraha alionayo, kwa sababu meno yake ya mbele haya yalitoka na hapa Mungu alichanika na mapajani kwa kupigwa mawe. Aomba nusra. Wakati pale anaomba nusra kusoma Qur'ani, majini ndio kundi la majini lapita na safari zao, akamwambia tulia kwa majini, waambia nyamazeni, waambia majini wenzao nyamazeni kwanza. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Wasema wenyewe majini tulisikia Qur'ani ya ajabu. Sasa majini walimwamini mtume wakati anasoma Qur'ani. Hasa kwa nini sisi wanadamu tuwagumu? Na hudhari na huadhiri na nini hupeana mawaidha sisi, usiombe kudokaona na jini, usiombe kudokaona na jini. Lakini kumbe huyu jini ndio aloamini Qur'ani, ndio aliyeamini Qur'ani. Ndugu zangu Waislamu, tushikamane kamba na ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mpaka majini walikuwa wakiiba, alimbali na kusikiliza habari za Allah. Kuna naqudu minha maq'ida lis-sami' wa man yastami' al-ana yajid lahu shihaban. Majini walikuwa wakisema sisi tulikuwa tunazetu katika mbingu tukisikiliza habari za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tukifika kule tuwakuta wale malaika wana vimondo, wana mioto ile vijinga vya moto. Tukikaa tukisikiliza tu basi vimondo vaja huko nyuma, tukimbia. Unasikiliza habari za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo sisi akitajwa Allah, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, tuapa nyongo hivi. Tusiwe hivyo Islam. Muislamu anatakiwa awe na moyo layin. Wajilat qulubuhum, sio wa idha tulat alaihim ayatun zadatuhum imana. Anapotaja Mwenyezi Mungu wao huwa na hofu, na zikisoma aya za Qur'ani, za aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huzidi wao imani. Ile imani huzidi, hupanuka ile imani. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala awaambia ma qata'tum min linatin, ile mlioikata katika mitende, au taraktumuha, au mlioiacha, qaimatun, imesimama, ala usuliha, juu ya msingi wake ule ule. Ile mlioikata ile, si mnaikata chini, basi ule ule shina lile ile shina litaota. Hamjina ungoa eti kwa majembe, si mnaikata tu, basi ile mlioikata basi itaota tena biidhnillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Waliyukhzi alfasiqin, ili Mwenyezi Mungu apate kuwahizi. Kuwahizi maana yake ni kuwashinda wale mafasik. Waliyukhzi alfasiqin, ili apate kuwashinda wale mafasik, kwa sababu kuhizi ni kama njama. Tuseme nyewe mtapanga njama hii, mumpige mtu fulani au mpige mtu fulani. Sasa wewe njama unayoipanga, lengo lako si kufeli, lengo lako ufaulu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatumia fa biiznillah, tena kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, waliyukhzi alfasiqin, ili apate kuwashinda wale mafasik. Kwa kila mbinu apate kuwashinda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqad makaru makrahum wa 'inda Allahi makrihim walau kana makruhum latazulu jibal. Wao walipanga mipango, na mipango yao waliipanga katika nafsi zao watafanikiwa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ile mipango aliyopanga yeye anayo. Alafu Mwenyezi Mungu asema wa in kana makruhum, ni japo kubwa ile mipango yao, latazula aljibali, yataondoa majabali. Basi mimi hanishughulishi, wao acheni wapange mipango yao tu. Kuna kitabu Al-Mabadul Mufida, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika Khulasa Nurul Yaqin juzu ya pili sira ya 8, sira ya 7 ya 8, Mtume alipotaka mshawara katika wa mateka wa Badri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukua fatwa kwanza kwa Umar kuhusu yale mateka. Umar akasema nakutuluhum, watu wachinje tu, hana maana yote hapo. Abu Bakar akasema naakhudhu alfidya alaihim, tuchukue fidia kwa wao. Baada ya kupitishwa ile hukumu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika sherehe sasa ile sira, asema Omar ana imani ya Nuh. Asema huku chini ya sherehe, Omar imani yake ni kama imani ya Nuh. Imani ya Nuh alisema pale katika sura Nuh, la tadharuhum yudhillu ibadak, pale wala yalidu illa fajra kafara. Kipande kile kikaekwa pale kwenye ile sira chini hapo. Masahaba akamuuliza kwa nini, akasema naam. Hebu kiangalia hicho kipande cha Nabii Nuh alichokuja kusema katika sura Nuh. Masahaba kati ya right, ni kweli Omar na Nuh hawana tofauti. Halafu akamchukua Abu Bakar akamfananisha Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, Rabbi ja'al hadha baladan amina. Kile kipande. Sasa utakuta hata sasa hivi tunaweza sisi kufanya mambo lakini tukawa tumeshabiana na mtume fulani.
Kwani sasa hivi tukikuta mtu anafanya kitendo cha kaumu Lutu tutamwambia vipi? Au lazima tutaizungumza, tutaileta tu ile ya kaumu Lutu, lazima tutaileta. Na sasa hivi biology kila mmoja ashindwa aogopa kumwita mwanawe Lutu. Kama Lutu hana kosa.
ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صل عليه.
قلبي المتيم كلما صلى عليك وسلم ذاق السعادة مغرما يا سيدي يا محمد.
صلوا عليه شافع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة. يا ربي بجاه النبي أزح الغمة، يا ربي بجاه النبي.